Sasa batizo ya kuondolea dhambi. Sasa kama batizo inaondolea dhambi na umebatiza, ama Yesu imechukuliwa dhambi ya watu, ndio juu ya dhambi imekufa. Hakuna haja kwenda kanisa. Oh, Mungu nisaidie, oh, Mungu nisaidie, Yesu nisaidie, nipate uzima milele. Sasa naomba ya nini basi kama batizo umeondolea dhambi? Yesu pia naye nasema basi mimi nimekufia kwa dhambi zenu yote nimechukuliwa. Sasa hakuna haja basi naenda kanisa, basi dhambi yote imeenda na Yesu. Alafu basi sasa tena kanisa ni gani? Basi maombi ingine ni gani? Dhambi imeondolewa, batizo. Yesu mwenyewe anasema mimi basi nimechukua dhambi yenu zote, juu ya dhambi yenu ndio nimekufa. Sasa naona sasa kitu kama binadamu, hata wewe umetumia akili yako kabisa, akili yako kabisa, na umeandikwa mwana hawezi kufa juu ya dhambi ya baba, baba hawezi kuuawa juu ya dhambi ya watoto yake. Sasa hiyo ni yote sasa umeandikwa hivyo. Sasa ni gani ile kitu itakusaidia? Ni vitendo yako. Unaona? Sasa Biblia kuna mahali inaandikwa, nasemekana mjinga naamini neno lolote.
Bila shaka.
Maneno mengine mtu anatumia akili zake. Sasa ikiwa namna hiyo, sasa una maana gani naenda kanisa wewe usiku kucha yote?
Shukran.
Sasa ni maombi inatia ana sasa kitu kama hii sasa batizo gani sasa naongelea dhambi?
Shukran. Shukran sana.
Maji tu kutumbukiza nazamisha huko unatolewa. Sasa hata we mwenyewe ukiangalia sasa hata kina Odhiambo, hata ukiangalia Odhiambo, hata we mwenyewe uangalie baba, uangalie maneno mengine, sio ti ukisema tu wewe fanya hivyo inafanyika, inaenda kufanya.
Shukran sana.
Uangalie zingine, tumetumia akili yako. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana baba yetu Abdi kutoka sehemu ya Limuru. Bila shaka Sheikh Abdi anahoji ya kuwa iwapo dhambi zishafutwa, je, kuna haja ya kuenda katika nyumba za kuabudu ili kuenda kumwabudu Mwenyezi Mungu na kupatiana ile kutoa ile toba? Ndo jinsi ambavyo anahoji Sheikh ama msikilizaji Abdi kutoka Limuru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello. Hello, IQRAFM.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana.
Ramadhani Mungu adiwe Mbakasi.
Karibu sana Ramadhan.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na tena nafurahi kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuamsha sisi sote mpaka nyinyi. Pia nafurahi kwa sababu ya ndugu yetu Ismaili anapofuatilia kufanya hii kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kazi hii ambaye watu wanaipuuza wanaiona ni duni, lakini ni kazi kubwa zaidi kuliko kazi zote ulimwenguni. Na malaika pia mbinguni wako chonjo wanaposikiliza taarifa hii ambaye inapoletwa. Kwa hivyo Isa bin Mariam mahali alipo kwa sasa anasikiliza, anajua kwamba wanadamu walipotea katika njia moja. Kwa hivyo Kenya, mimi niweza kusema kwamba mimi na kwa sababu ya mafundisho haya ya kwamba hakuna kitu mwanadamu atakuja kusingizia siku ya kiyama aseme mimi sikujua, kwa maana amesikia taarifa hii. Pia ndugu yetu hapo kutoka Limuru anasema kwamba vitu vingine uchunguze uone kama ni haki nikifuata hivi, na wewe ukiambia hii kweli, kama kweli Yesu alikufa msalabani, basi mambo yote yangeisha yote hiyo. Kama Mungu alikuwa anataka sadaka aina hiyo, basi mambo yote yangeisha. Saa hii hatungekuwa na tunang'ang'ana kutafuta makanisa ati tuombe msamaha, sasa alikuwa amemaliza. Lakini kwa sababu Yesu alisema kwamba kila mtu atakufa kwa dhambi zake na yeye atasimama na dhambi zake, katika hii yaumul kiyama tutakuja kusimama kila mtu na hoja yake mbele zake Mungu. Hata Biblia inasema hivyo kwamba each and everyone will stand before God will examine. Tutatoa hoja sisi wenyewe. Kwa hivyo mimi namalizia neno la Musa kusema kwamba ndugu zangu, niliwawacha nyuma pale wakati naingia katika Uislamu, akina Daudi, akina Jambo, akina ule mwingine Beti, ule mwingine alikuwa wapi, niliwawacha kwa kanisa, mimi nikaona haki.
Na ile haki niliiona, sikuwa mjinga, nikaiona ile haki, niliiona haki kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa ananihitaji mimi kwa Uislamu. Tangu nisilimu muda mrefu sasa hii miaka sasa ni 8 na tangu nisilimu, na sijawahi kuyumba ama nirudi niseme kwamba wacha nirudi pale pa zamani. Kama walikuwa wanasema watu wanasema kwamba huyu alitoroka kanisa kwa sababu anataka, alikuwa na njaa akataka kwenda kukula. Basi wakati na kukwanga njaa, mbona siarudi kanisani? Kwa hivyo kwa sababu nilijua haki, haki hii nikaifuata. Yesu akasema ukijua haki na haki itakuweka huru, yaani ukijua ukweli na ukweli itakuweka huru, na ukweli ndio tuliojua sisi Waislamu. Kwa hivyo anamaliza neno hili la mwisho kusema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran ndugu yetu, Mwenyezi Mungu azidi kukuongoza na azidi kukupatia ilmu zaidi na azidi kukupatia yani ilmu na busara pia vile vile ya kuweza kuwaongoza pia wengi ambao hawajaona nuru mpaka kufikia sasa waone nuru kupitia wewe insha Allah. Shukran sana kwa mchango wako pia vile vile 0727444454 au 0738648881. Dakika zikiwa 25 ndio zimetoweka baada ya saa 6 huko ndani ya kipindi Dini ya Haki, mada ikiwa ni ubatizo au baptism. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iqra FM.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hamjambo?
Alhamdulillah, tunashukuru. Karibu.
Mimi naitwa Burhan Abdallah.
Karibu Burhan.
Nauliza huyu Nabii Isa alayhi salam ama Yesu kwa ndugu zetu naitwa ni kubatizwa, na aliyembatiza ni nani? Ningependa kujua hivyo. Alafu hiyo aya ya bwana nani Ufuale, ndugu yetu Ufuale Ismail alikuwa akisoma, ningependa kupata hiyo aya. Alisema sijui alianzia 5 na kuendelea mbele. Ni kitabu gani hicho?
Shukran sana ndugu yetu Burhana, bila shaka swali nzuri sana. Anauliza Burhan, je, Yesu aliweza kubatizwa na iwapo alibatizwa nani aliyembatiza? Naam, shukran sana mpenzi msikilizaji kwa kuendelea kuitegea 95.0 Iqra FM. Bila shaka uko ndani ya kipindi Dini ya Haki, dakika zikiwa 26 zimetoweka baada ya saa 6. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iqra FM. Tumempoteza huyo bila shaka, lakini naona kuna ujumbe mfupi pia. Kabla ya kusoma ujumbe mfupi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iqra FM. Hello. Hello Iqra FM. Kuna tatizo hapo. Tukiangalia ujumbe mfupi anasema good morning, I'm Christian. I have the following up on your teachings about baptism. The Bible says Jesus was baptized in River Jordan by the Baptist.
Come again.
Anasema good morning, I'm a Christian and I have been following up on your teachings about baptism.
Yes.
The Bible says Jesus was baptized in River Jordan by the Baptist.
Okay.
Akizungumzia John the Baptist.
Yeah, it's okay. I got the question.
You got it.
Yes.
Hajaweza kuacha jina bila shaka, lakini shukran sana kwa hilo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iqra FM. Kuna shida na network sijui, lakini salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iqra FM.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu.
Naitwa Guok kutoka Kibera namba 8.
Naam.
Manze mimi na big up huo shehe manze. Big up Sheikh manze. Picha wasee warade hivi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ametumia language ama kabila ya mtaa, anaitwa Guok.
Okay.
Guok anasema big up. Big up Sheikh wetu, yani anakupongeza.
Okay.
Anasema uzidi kuendelea. Anatoka Kibera namba 8. Guok, shukran sana kwa kujumuika nasi siku ya leo. Amesema big up, big up Sheikh wetu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iqra FM. Hello. Hello Iqra FM. Kuna yule ambaye anajaribu sana kuwasiliana nasi lakini nasikitika ana. Hello. Hello Iqra FM.
Kama
Odhiambo anatakiwa pige, manake nikikosa simu ya Odhiambo sifurahii. Nataka sana nisikie maoni yake, manake hiyo mada vile tunaiendesha ni kwa sababu ya yeye.
Yeye.
Yeah.
Yani special edition.
Yeah, exactly.
Lakini ushapata big up kutoka Guok bila shaka.
Yeah. Yeah.
Aha. Good afternoon, Mr. Odhiambo, how are you? Welcome to the program.
Yes, I'm fine. Ni jambo.
Karibu sana.
Asante sana Bwana Ufale kwa kufurahi kusikia sauti yangu.
Amefurahi sana, karibu.
Namkumbusha tu swali langu kwamba sija kaisahau kwamba katika Mathayo 3:13 na kifungu cha 16 hadi 17 tunamwona Yesu kabla ya kuanza huduma yake mwenyewe alionyesha kielelezo cha kufuata, yaani kielelezo ya kufuata kama faida kwa wafuasi wake kwa kubatizwa na Roho Mtakatifu wa Mungu akashuka juu yake. Na katika Marko 16 kifungu cha 15 hadi 16, baada ya Yesu kufufuka aliwaagiza wanafunzi wake kuenda ulimwenguni mote na kuhubiri Injili kwa kila mtu, na aaminie na abatizwe na ataokoka, asiyeamini na kupinga ubatizo atahukumiwa. Swali langu lilikuwa ni kwamba ni kwa nini basi Bwana Ufale unapinga agizo hilo la Yesu la ubatizo kwa maji katika Biblia ikiwa Yesu mwenyewe alibatizwa? Je, ni kwa sababu ubatizo ni ukumbusho wa kifo cha Yesu na kufufuka kwake, jambo ambalo ninyi Waislamu mnalipinga kwamba Yesu hakufa? Nikuongezee swali lingine ni kwamba ikiwa unadai kwamba hakuna ubatizo kwa maji, na kuhusiana na ubatizo wa Kikristo katika Matendo 22:16, na labda nikuongezee vifungu vingine chache hivi kama Tito 3 kifungu cha 5 na Petero wa kwanza 3:21, ubatizo ni kuoshwa kwa dhambi zetu, na Ufunuo 1:5 inasema dhambi zetu huoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa je, utajibuje swali katika Warumi 6:1-2, tukatae ubatizo au kuoshwa dhambi zetu na badala yake tudumu katika dhambi ili neema ya Mungu au msamaha izidi kuwa mingi? Au je, Bwana Ufale, sisi Wakristo tuliofia dhambi kwa kubatizwa katika Yesu Kristo tutaishije tena katika dhambi kwa kupinga ubatizo? Na nimaliza na swali la mwisho. Wewe unapotuambia kwamba hakuna ubatizo, je, si ni kana kwamba hizi ni njama zako za kutaka sisi Wakristo tumuasi Yesu Kristo mwana wa Mungu na kuihesabu damu yake ya ondoleo la dhambi tuliyotakaswa kwayo sisi Wakristo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa Mungu ili tupate adhabu iliyo kubwa zaidi, yaani adhabu kali, katika Waebrania 10 kifungu cha 29 hadi kifungu cha 31. Burudika na hayo maswali Bwana Swali.
Thank you, thank you brother.
Shukran sana Mr. Odhiambo, bila shaka dakika zikiwa 32 zimetoweka baada ya saa 6.
Katika mambo ya Odhiambo, katika mambo ya Odhiambo ni mazuri, lakini ni kama angekuwa hapa karibu na mimi ningemuuliza only one question.
Naam. Yes.
Ama uchukue simu kwanza.
Tuchukue simu ya mwisho.
Yes.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. IQRAFM.
Ya, halo.
Hello.
Uli Ibrahimu nikiwa hapa Ruai.
Karibu sana brother Ibrahim.
Na support kipindi na Luka 11 verse 4. Kisha mwalimu afafanue John 4 verse 2, because it is contradictory to Matthew 11 verse 29. Kisha mwalimu afafanue Jeremiah 23 verse 29 on behalf of John 4 verse 24, John 5:24, in bracket John 15 verse 3, kwa mujibu wa John 17 verse 3, in bracket Quran 25:51. Asante.
Shukran sana sana.
25:51.
Naam. Shukran sana ndugu yetu Ibrahim, bila shaka.
Naona hiyo 25:51 ndio hii hapa. Hiyo 24 Pia iko hapa. Yaani katika maandiko yote ametoa iko hapa yote.
Wanafunzi wako. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Iqra FM. Hello. Hello. Na nikiangalia ujumbe mfupi ya mwisho hapa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Anasema napongeza kipindi, Mwenyezi Mungu awazidishie elimu inshallah. Shukran sana, hajaweza kuacha jina lake bila shaka. Tukipokea simu ya mwisho kabisa kabisa ili tuweze kumpatia Sheikh wetu Ismail Ofwale fursa ya kuweza kuyajibu maswali sana sana ya Mr. Odhiambo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iqra FM.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nataka kuuliza swali kuhusu ubatizo. Yesu alibatizwa, sio? Aliitwa jina gani? Kwa sababu tunajua tu ni Yesu.
Okay.
Na nyinyi Waislamu mna imani kuwa kuna Roho Mtakatifu? Hiyo ndio maswali yangu.
Shukran sana, tukumbushe jina.
Ni Makala.
Makala.